Leo nataka kuzungumza kuhusu kumshinda shetani. Kumshinda shetani. Wakati mwingi watu wameshindwa na kumshinda shetani. Neno la Mungu sema ya kwamba Yesu akiwa ndani yako nawe ukiwa ndani yake, nani aliye juu yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi utapata ya kwamba watu wanaongea tu, imekuwa ni msemo. Maana ukitaka kumshinda shetani kuna mambo unastahili kuyakataa katika maisha yako, ili nguvu za Mungu zitawale juu yako, ili huyo Yesu akutetee na kukupigania. Mi huona watu wakitembea huku na kule wakisema, unapigwa vita, Yesu atanipigania, nitamshinda shetani, ila hali wanafanya kile akistahili mbele za Bwana. Wengine wanapatikana na wazee wa wenyewe, wanatusiwa kwa barabara, na huyo ndiye anakuita na kwambia, kuja nikwambie jambo nilijua ya hiyo kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo tu ndiye anaamka na kwambia, kuja nikwambie kitu nilisikia kwa huyo mchungaji. Huyo tu ndiye anakwambia, kuja nikwambie kitu nilisikia kwa mshirika fulani. Na atoki kwa wazee wa wenyewe, awachi kukopakopa na kukataa kulipa madeni, awachi kwenda kwa nabii wa uongo na kwa waganga. Mwanadamu anafanya kile akistahili, lakini yeye kwa mdomo ndiye namba moja kusema, oh, Yesu atanipigania, Yesu ako pamoja nami, Yesu atafanya, atafanya. Lakini nakwambia ni vyema kusikiliza maagizo ya Bwana ili umshinde huyo shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo haustahili kuyaruhusu kwa maisha yako kwa ajili ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama ako in the right way, kwa nini anapatikana kwa kile ambacho hakistahili? Basi njia hizo za kumshinda shetani basi ni kufanya nini? Wacha tuone historia ya wana wa Israeli. Wakati mmoja walipewa maagizo na Bwana ili Mungu awapiganie, ili shetani asije akapata nafasi kwa maisha yao. Hesabu, kitabu cha Hesabu 50, tuanze hapo. Hesabu 33:50. Hesabu kifungu ni 33:50 hapo. Neno la Mungu linasema, kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu, karibu na Jordani, hapo Jeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, mtakapovuka mto wa Jordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu, kuvunja-vunja mahali pao pote palipoinuka, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuishi mmo, kwa kuwa mimi nimewapa nyinyi hiyo nchi ili muimiliki. Twende pale mpaka mstari wa 55. Neno la Mungu linasema 55. Lakini kama hamtaki kufukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao watakaobakiza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ufuambuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mwakaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatendea nyinyi. Basi wana wa Israeli walikuwa wameambiwa waende huo mji wa Kanaan.
Na wafukuze wenye nchi wote, wasibakishe hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wavunjavunje na kuharibu kila kazi ya shetani. Wanadamu wakiokoka wanastahili kuondoa chochote ambacho kinaweza sababisha shetani kupata nafasi katika maisha yao. Kama kweli unajitanisha na Mungu, vitu vyote vinavyoitanishwa na giza unastahili kuvitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana waliambiwa watakapoingia pale wafukuze hao wote wanaishi kule, wawaondoe. Otherwise kile watakachobakisha kitakuwa kama sindano ubavuni mwao, kila wakati inawadunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana siku ya leo walipobakiza Gaza na nchi zingine, hata leo ni mwiba kwao. Ndio maana unasikia kuna vita Gaza wanapigana na Israeli hivyo hivyo. Au ni wale walikuwa wamebakishwa katika mji wa Canaan. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata leo wanadai huko ni kwao, wanadai Israeli ni kwao. Hata sasa kuna sehemu wanasema ni kwao kwa sababu walibakishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo mwanadamu wa kawaida anabakisha mambo katika maisha yake. Mtu anapotoka kwa giza haamue kuokoka, kuna mambo unaondoa katika maisha yako. Maana kabla hujaokoka labda kuna mambo ulifanya, kuna kitamaduni ulikuwa unafuata, kuna mambo ulikuwa unafuata ambayo haistahili, basi unastahili kuyaondoa yote. Lakini mwanadamu huwa haondoi yote, kuna mengine hanabakisha hata siku ya leo. Ndio maana ni sindano katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wanashindwa kumiliki baraka. Maana pale mstari wa 54 unasema, nanyi mtairithi nchi na kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Hao walio wengi watawapa urithi wao, na hao walio wapunguka watawapa kama walipopungukiwa kwao, kama kupungukiwa kwao. Mahali popote kura itakapomwangikia mtu yeyote, mahali hapo ni pake, mtarithi kama makabila ya baba zenu yalivyo. Bwana anabariki maandiko yake. Kuna mambo watu wameshindwa kurithi kwa sababu nayo kuna mambo wamebakisha katika maisha yao ambayo hayaendeshani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama sasa kuna kabila, kama ni kijana ameenda kusalimiana kule ambako ameoa, ukishafika kule, ukiingia kwa nyumba tu, saa ya kutoka unatokea kwa dirisha. Dirisha imetengenezwa kubwa ya kutokea ngao ameoa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kitamaduni kiko. Watu wanasema lazima mtoto apelekwe anyolewe. Kitamaduni kiko. Watu wamebakisha vitu vingine ambavyo zinasababisha shetani kupata nafasi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu bado wanaenda kwa waganga. Kuna mtu alitengeneza boma ndiyo haokoke, anasema sasa kwa sababu nishatengeneza boma, nimeweka kinga kule, nikaeka huko, nikaeka kule, sasa wacha niokoke. Ameokoka, lakini kuna vitu amebakisha. Kile amebakisha ndio shindano kwake. Atakuwa anasema na nimeokoka, kwa nini haya mambo yananifuata? Na nimeokoka, kwa nini hiki kinafanyika? Kwa sababu ule mtu aliokoka, lakini bado kuna kitu amebakisha katika maisha yake, hajawachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine bado anakunywa kidogo. Kuna wengine wanafanya usherati na umalaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ameokoka. Kuna mwingine kwanza ni wa makanisa mengine ambayo sitataja, utapata ya kwamba watu wa praise and worship, kwanza the leader analipiwa nyumba na mwanaume.
Mpango wa kando, na huyo mwanaume ameoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaimbisha akisema kwa hakika tunabarikiwa, Yesu anabariki watu wake kama mimi nilibarikiwa. Alibarikiwa na mpango wa kando. Halo, kuna kitu amebakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ni wa vituko, na zile vituko vikisha julikana, hapo ndipo unaona mtu anaenda akipiga kelele akisema, oh, Mungu wangu atanitetea, Mungu wangu ananijua. Na kweli anakujua, anakujua ule mzee si wako, anajua vizuri unakunywa pombe. Mungu anajua vizuri kuna kakitu umebakisha, bado kuna kitambaa ya uganga kwa mattress yako, anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha tuone baadhi ya yale mambo Mungu hapendi. Tuone kama tunaweza kuwa na sisi tumebakisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tukaondoe, maana kile kidogo kimebakishwa ni shindano katika maisha yako, kitasababisha kutokufika mahali ambapo ulikuwa unatamani kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinaweza sababisha Mungu asipate nafasi kwako, maana Mungu anazo baraka nyingi, anataka kubariki watu wake, anataka kuinua watu wake, lakini kuna kitu kimebaki. Wagalatia 5 pale mstari wa 16. Wacha tuone neno la Mungu linasemaje. Basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kitembea kwa Roho hautatimiza tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho ukishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnaotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, na ndiyo haya: ya kwanza usherati, ya pili uchafu, ya tatu ufisadi, ya nne ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu. Hayo yote ni yale mambo wanadamu wamebakisha kwa mioyo yao: hasira, fitina, mafarakano, uzushi, usuda, ulevi. Ulevi ni kunywa pombe, sigara, yote ni ulevi. Manake in English ni drugness, ulevi. Kitu chochote unatumia unalewa, Mungu amekikataa, Yesu amekikataa ulevi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanataka kunywa wine, wapewe ruhusa wakunywe wine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hapa ndo ukapewe ruhusa Catholic, si hapa, enda Catholic. Ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Watu wanaotenda mambo kama hayo hawatarithi ufalme wa Mungu. Hao walevi wakiwa ndani, walevi wakiwa ndani, manake watu wengi wanajiita wa Kristo. Sasa hiyo ndiyo bahari imenasa watu wengi, na ndivyo maandiko inasema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi hayo ni baadhi ya shindano inayodunga watu, wamebakisha. Watu wameokoka na wamebakisha, wengine wanajiita mapasta na ni walevi, wanakunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema hawataona ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema ya kwamba basi ukikataa yote maovu, naye atakubariki, anga yako itafunguka, maisha yako yatafunguka, Bwana atakubariki, atakuinua. Akaambia wana wa Israeli, mtakaondoa yote mahali pa juu, mtakapovunja kila madhabahu, kila maangano ya shetani, nami nitawapa hiyo nchi mtarithi, na itakuwa yenu. Basi kuna kurithi baraka kwa wote wamekataa yote mabaya, kuna kumshinda shetani kwa wote wameondoa chochote ambacho wamebakisha katika maisha yao. Hicho kidogo umebakisha, unakiita uongo, unakiita hasira, unakiita mambo kama hayo, kimeitwa majina, ondoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kaa kama mtu ameokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi Mungu akanituma akaniambia, wakati umefika wa kuinuliwa, wakati wa kubarikiwa umefika. Ni juu ya watu wa Mungu wakaachane na yote mabaya ili Yesu akapate nafasi kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu linasema Yohana wa kwanza 2:28, na sasa watoto wadogo kaeni ndani yangu, ili kusudi atakapofunuliwa mwana, atakapofunuliwa muwe na ujasiri wala msiaibike mbele zake katika kuja kwake. Walio ndani ya Yesu ambao mmekataa hicho kidogo amebakisha, unapokiondoa hautaaibika. Ujasiri utakuwa ndani yako, ujasiri wa kumwabudu Bwana, ujasiri wa kusimama na Yesu. Na atakaporudia watu wake atapata uko na ujasiri wa kumgojea. Haleluya. Watu wakisikia Yesu anakuja leo, utaona vile kutakuwa. Kama angekuwa anapeana nafasi ya kusema atakuja, ungeona ile wasiwasi ingekuwa duniani. Hii uwanja yote itajaa watu wakisema, mchungaji, tuombee wokovu kabla masaa haijafika. Watu watajaa hapa mpaka nje, wengine watakanyangana wauane. Halo. Manake wanajua next minute Yesu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona vile watu wataibika. Ndio maana unaona watu wengi wakiona wamefika mwisho, ndio naita pastor kwa hospitali, pastor kuja uniombee wokovu. Kwa hospitali wokovu. Kuna ingine haifiki. Hata kama ameombewa kama kabla hajatupa mateka, ingine haifiki. Manake umeombewa kwa kuongopa kifo, hukuombewa kwa kumpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna haja ya kudanganyana ati oh, kisha kufa tutakuombea neema na rehema ufunguliwe uingie mbinguni. Hakuna kitu kama hiyo. Ukombozi ni hapa hapa. Kubarikiwa ni hapa hapa. Kufunguliwa ni hapa hapa katika ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufalme wa Yesu Kristo, manake Yesu ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akanituma leo, akaniambia watakaondoa kidogo wamebakisha hawataaibika kamwe. Bwana atawabariki na kile kimebaki atakiondoa, bali ukishabakisha basi kile kimebaki kitakuwa kama shindano. Unajua shindano ikiwa kwa nguo saa ingine itakugwara, ukikaa inakudunga, unafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria ukidungwa ndungwa na shindano itakuwaje? Hivyo ndivyo dhambi ama kile umebakisha kidogo udunga mtu. Hata saa ingine ukiomba, Baba ninakuita nakushukuru, kashindano ndi hawezi, unakumbuka hiyo ni simu ni ya kuiba. Kashindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ama iwe sindano ya kuzuia mafanikio yako. Ukianza biashara inaisha, unajiuliza ni nini? Kumbe ni sindano, sindano imedungwa mahali, biashara ikaisha. Sindano umedungwa, umepoteza baraka zako. Sindano unadungwa, na wengi wanadungwa sindano na bado hawasikii, bado wanaendelea kuongea machafu, bado wanaendelea kuongea mabaya. Kazi ya mtu imeisha na bado anadungwa sindano hiyo ya kazi kuisha, na bado anaongea mabaya. Kuna watu wasikii hata hiyo masindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisikize watu kama hao, manake watakupoteza. Watu wanaokimbia huku na kule wakiongea maovu watakupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wanataka hata wewe uanze kudungwa na masindano. Kipata kazi kibarua inaisha, kipata pesa inaishia kwa mikono.
Sindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimiliki mahali kama kule, kuna mahali tulienda tunauziwa shamba, tukauziwa vizuri. Wengine waliambiwa yao iko kwa barabara, wakaambiwa wabomoe. Sindano. Yaani hiyo kitu umebakisha itakuwa sindano kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine washamiliki, wameuziwa, wanangojea kupokea title deed zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sindano. Wakati utakapofuata njia za Mungu, sindano itaondolewa kwako. Wakati mwingine unaona unakosana mzee, unakosana na watoto, unakosana na watu ambao unapenda, ni sindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiondoa kile hakistahili, basi ukiondoa kile umebakisha kidogo, hicho unaona kidogo, ondoa leo, ili uone Mungu akikuinua, uone Yesu akitenda kwako. Hiyo kitamaduni kidogo, hiyo kidogo tu, unaona hii haina effect, ujue iko na effect, ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi kuna watu hawatatupenda, hasa wenye kufuata kitamaduni sana, hawawezi wakatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ondoa yote machafu ili Mungu atende kwa ajili yako. Basi neno la Mungu linasema hivi, Ezekiel 18:31. Tupilieni mbali nyinyi makosa yenu yote mlioyakosa, jifanyieni moyo mpya na roho mpya. Mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Maana mimi sikufurahi kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu. Basi gairini mkaishi. Mungu afurahishi na watu wanapoteseka. Mungu afurahi watu wanapokufa kwa makosa yao. Mungu afurahi wakati unapodungwa dungwa na shindano. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake we mwenyewe ndio unasababisha kudungwa na hizo sindano katika maisha yako. Kataa kudungwa na sindano ili Mungu atende. Kukataa ni kufanya nini? Ondoa hiyo dhambi. Ondoa hicho kidogo libakisha. Fanya moyo wako kuwa mpya. Maana kwa kufanya moyo wako kuwa mpya, Yesu naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Haleluya. Gairini mkaishi, maana Mungu afurahii machafu. Sema amen. Mungu afurahii watu wanapoteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwambie Yesu akupe roho mpya, moyo mpya. Simama mbele zake. Kuna mtu atakombolewa leo. Mwambie Yesu akupe moyo mpya. Yesu akupe maisha mapya. Mwambie Yesu kama kuna kakitu kamebaki kanasababisha wewe kudungwa na kasindano, mwambie akuondolee, hakukumbushe, uondoe kama ukumbuki. Na kama unakumbuka, ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Naongea kwa wote, hata kwa wale wanatutazama kwa mitandao. Hiyo pombe haitakusaidia, huo ulevi hautakusaidia. Badala yake utakuwa sindano katika maisha yako. Au utaona mema yatakapokuja. Wakati wote ni kuishi kwa kilio na mahangaiko. Ukisema uchumi ni mbaya, kumbe unasababisha yote. Njoo kwa Yesu afungue maisha yako, akuweke huru, akomboe maisha yako na atende kwako. Hicho kidogo umebakisha, ukisema umeokoka ama ukisema we ni Mkristo, ilhali unatenda yale haistahili, yaondoe siku ya leo. Usiungumishe moyo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Jitolee kwa Bwana uone akifungua maisha yako na akitenda kwako. Ambia Yesu akufanye kuwa upya na ukubali moyo wako kuwa mpya mbele za Bwana, naye atatenda kwako. Worship.
Kwa Bwana siku ya leo, mwite, maana yeye anaweza yote. Mwambie akuumbie moyo mpya, akusafishe, katana na yote machafu, ondoa sindano ako kakitu, ondoa kale kanasababisha kudungwa na sindano. Manake kile umekataa kuondoa kimekuwa mwiba kwako, kimekuwa sindano, kama vile ilivyo kwa wana wa Israeli. Maana wakuondoa Gaza wote wamekuwa sindano katika maisha yao, na ni Biblia na neno la Mungu. Basi kile umebakisha cha uganga na uchawi na wafunga majini ni sindano katika maisha yako. Mwambie Bwana akuondolee yote, naye atatenda kwako. Mwite Yesu, maana Yesu anaweza tenda, anaweza fungua njia zako. Katana na kila mipango ya shetani, kila chochote kinaweza kuwa kimebaki kwa maisha yako. Mwambie Yesu akakuondolee kila vifungo vyote vikaondoke. Mwambie Yesu akakusamehe yote unaweza kuwa umebakisha katika maisha yako, ili kuondoa sindano katika mwili wako, ili kuondoa sindano katika maisha yako. Sindano ni wakati unateseka, ni wakati unahangaika, ni wakati unakosa chakula, ni wakati unakosa kuinuliwa, ni wakati unakaa mahali pamoja, ni wakati unamkemea shetani lakini huwezi ukamshinda. Manake kuna kitu anakuaccuse nayo, kuna kitu anapeleka mashtaka juu yake. Kataa hiyo kitu, ondoa sasa in the name of Jesus, ili ukapate nafasi ya kumshinda shetani, ukapate nguvu za kumshinda shetani. Maana neno la Mungu linasema tumkemee shetani naye hatatukimbia. Hata kukimbia namna gani wakati hakuna kitu umebakiza katika maisha yako? Bwana nakushukuru, nasema asante. Yote tunaweza ukatumebakiza Bwana Baba, tuondolee yote Baba wa mbinguni, yote tunaojua na yale hatujui, tuondolee yote kwa nguvu zako na uwezo wako Bwana, ukatende nguvu zako zikatawale. Kama kunako kafaili shetani ameweka kwa ajili ya kutu accuse, kwa ajili ya jambo fulani, Bwana tuondolee kwa uwezo wako na nguvu zako Bwana, tenda kwa nguvu zako na upendo wako mkuu Bwana, maana wewe ni mwingi wa rehema na neema nyingi Bwana. In the name of Jesus, naharibu kila kazi yote ya giza, naharibu utawala wa shetani katika jina la Yesu. Kila maroho yanaweza kuwa yamejiinua kinyume, yote yakachomeke, yote yakaangamie na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kuita Bwana ukatuondolee yote machafu Bwana, ondoa yote hafai mbele za watu wako Baba. Naomba msamaha kwa niaba ya kila mmoja, kila chochote wamebakisha katika maisha yao Bwana, wakapate kuondoa kile ambacho hakistahili Bwana, wakawe na mioyo safi, wakawe na mioyo mpya mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Unasema tukikalia njia zako Bwana hatutaaibika kamwe, bali tutatembea kwa ujasiri tukingoja siku yako ya kurudi, mwana wa Mungu. Asante Baba wa mbinguni, tuongoze kwa utukufu wako Bwana, tupe ujasiri wa kutembea, tupe ujasiri wa kutangaza injili yako Yesu, tupe ujasiri wa kufanya kazi yako Baba wa mbinguni bila kutazama nyuma, maana wewe ni mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Asante Bwana kwa ajili upendo wako, neema yako ikatawale kwa ajili ya kila moja Bwana, neema yako ikatawale kwa ajili ya watu wako. Asante Baba wa mbinguni, tuongoze kwa utukufu wako Bwana. Achilia neema ya ujasiri sasa kwa ajili ya kukutumikia, kwa ajili ya kufikia wengi Bwana, kwa ajili ya roho nyingi zikakombolewe na kupata kuona ufalme wako wa mbingu. Achilia neema ya ujasiri sasa kwa ajili ya kila moja kwa nyumba yako, ili wakatangaze injili yako bila uoga, wakiwa hawana aibu kamwe, wakijua hata hawataaibika hata kwa siku yako kuja Baba wa mbinguni. Na kuita ukaachilia ujasiri sasa, achilia ujasiri kwa kila moja kwa ajili ya kuhubiri injili yako Yesu bila uoga wowote Bwana. Asante Baba wa mbinguni, Asante kwa upendo wako Bwana. Rima santara bosi karidae. Haleluya Yesu. Basi uko pale, kuna jambo unahitaji Yesu atende, karibia hapa mbele, njoo hapa mbele kwa imani tu, tukaombe pamoja. Yesu atatenda kwako. Njoo hapa mbele tuombe kwa imani, kwa pamoja tu. Kile unatamani kwa Yesu, njoo hapa mbele ukiamini Yesu anaenda kutenda. Mwamini Yesu tu atafungua njia zako. Mwamini Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Mwamini Yesu akafungue njia zako. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya kila moja. Nimekataa kazi yote shetani, kila mapepo, majini, maroho machafu yote yanaweza kuwa amejinua kinyume kwa maisha yao, na yashika mateka, na yateketeza kwa moto, na yatupa kuzimu katika jina la Yesu. Naangusha kila kazi yote ya giza, naitisha moto wa Yesu katawale. Maroho machafu yote ya kutumwa na kujituma yakachomeke sasa, yakaangamie na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, naangusha utawala wote wa shetani. Maroho machafu yamekuwa yakijinua, yakachomeke, yakachomeke, yakaangamie sasa, yakateketee kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, naangusha utawala wote wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa kwa kila moja. Maroho machafu yamekuwa yakijinua, yachomeke sasa, yachomeke sasa, yaangamie na kuteketea kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa na kuwekwa kwa kila moja. Neema ya Bwana ikatawale. Kuna nguvu za Mungu zinatawala sasa. Kuna mtu anapokea ukombozi wa Yesu. Kuna mtu anapokea neema ya Bwana Yesu. Kuna neema mpya imeshuka. Neema mpya imeshuka kwa ajili ya maisha yako. Neema mpya imeshuka. Neema mpya imeshuka. Neema mpya imeshuka sasa katika jina la Yesu Kristo. Neema mpya imeshuka. Neema mpya imeshuka kwa ajili ya maisha yako. Neema mpya ndio hiyo. In the name of Jesus. Neema mpya inatawala katika jina la Yesu Kristo. Kuna kufunguliwa kwako. Kuna neema mpya sasa. Neema mpya ndio hiyo katika jina la Yesu Kristo. Neema mpya ya kubarikiwa, neema mpya ya kuinuliwa, neema mpya ya kuinuliwa, neema mpya ya kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho yaliyojinua yakakutane na moto, kila maroho yaliyojinua yakakutane na moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo. Wote wakafunguliwe. Natamka kufunguliwa kwako, natamka kuwekwa kwako. Neema ya Bwana ikatawale. Kila maroho machafu ya kutuma na kujituma yachomeke sasa, yachomeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho yote ya kujinua yachomeke sasa katika jina la Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, naangusha utawala wote wa shetani in the name of Jesus. Natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa sasa. Neema ya Yesu ikatawale, nguvu za Mungu zikatawale juu yako. Kila mapepo, maroho machafu, kila mikataba ya ukoo na ikatoke kwa maisha yako, ikatoke kwa anga yako. Nikivunja kila vifungo, nikivunja kila mikataba, maroho machafu yakachomeke. Nimekataa mahangaiko, nimekataa kukaa mahali pamoja. Maroho yote unjinua kuzuia baraka za watu wa Mungu yakachomeke, yakachomeke, yakaondoke sasa katika jina la Yesu Kristo. Nafungulisha baraka, nafungulisha mafanikio, nafungulisha kuinuliwa, nafungulisha baraka za kipekee kwa ajili ya kila moja, na akapokea haki yake. Pokea baraka zako, pokea kuinuliwa. Neema ya Bwana itawale juu yako, milango yako ikafunguke, anga yako ikafunguke, baraka zako zikafunguke. Kila maroho yanayokimbia huku na huku ili yazuie baraka zako yakutane na moto wa Yesu. Maroho ya uchawi na uganga yakutane na moto wa Yesu, yakachomeke kuhangaika na kuchomeka na kuteketea kwa moto wa Yesu Kristo.
Ninatamka kufunguliwa sasa, ninatamka kwekuru kwa ajili ya kila mmoja. Natangaza moto kwa maisha yako, natangaza moto kwa anga yako, ninatangaza baraka kwa maisha yako, natamka baraka kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo. Ukabarikiwa mpaka hata kizazi cha nne, wote mkaitwa barikiwa. Yesu akafungue njia zenu, Yesu akapate kuwainua, mkaitwa barikiwa kuanzia sasa. In Jesus' name, total deliverance. Amen.